Taasisi ya huduma za kifedha ya Bayport Tanzania imekabidhi hundi ya shilingi milioni 3 kwa ajili ya watoto watatu wilayani Biharamulo mkoani Kagera, ikiwa ni kinga ya bima ya elimu baada ya kuondokewa na mzazi aliyefariki dunia. Tupate taarifa kamili.
Watoto hao wanaosoma katika shule ya msingi Nyamaguna wilayani Biharamulo waliondokewa na baba yao Karume Ochieng, lakini katika uhai wake alikuwa amejiunga na huduma ya bima ya elimu kwa ajili ya watoto wake. Mratibu wa bima ya elimu kwenye taasisi hiyo Ruth Alex Bura amesema kwa kupokea hundi hiyo watoto hao kwa kipindi cha miaka 3 mfululizo watapokea shilingi milioni 1 kila mmoja zitakazowawezesha kujilipia ada katika shule wanazosoma.
Napenda tu kutoa changamoto ama napenda kuwashauri wazazi ambao sasa hivi mnatusikiliza. Unapokata bima yetu ya elimu, kwanza ni rahisi kuliko bima nyingine zozote zile ambavyo umeshawahi kuziona, na pia ili kuweza kujiunga na bima hii ni rahisi sana. Na pia unapokuwa na bima hii ya elimu, wewe kama mzazi ama wewe kama uliyekata bima unakopo na amani moyoni mwako, ukiamini kwamba chochote kitakachotokea katika maisha yako, ikitokea umefariki ghafla, watoto wataweza kuendelea na elimu kama kawaida.
Sasa pale inapotokea kwamba yule mpendwa au nguzo ya familia akiwa ametangulia mbele za haki, ni kwamba familia huwa na yumba. Sasa Bayport tuliliona hili, ndio maana tukaamua tuanzishe hii bima ambapo inaweza kumsaidia yule anayekuwa ameachwa, kwa sababu anaachwa yeye lakini maisha yanaendelea.
Taasisi hiyo ambayo pia hutoa mikopo ya ujenzi wa nyumba imekuwa ikilipia fedha za bima ya kinga ya elimu kwa watoto ambao wazazi wao wamefariki dunia ili kuwawezesha kuendelea na elimu. Toka Dar es Salaam, mimi Moses Masenga.